Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Desire, yani Hamu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya sita tuliishia pale ambapo tulikuwa tunacheki historia ya miaka 20 iliyopita, jinsi Ayan na Brighton walivyokuwa wamepoteana miaka hiyo. Na ilikuwa ni siku ya mafuriko ilipotokea kijijini kwao, na babake Brighton ambaye alikuwa amepata matatizo, alikuwa amepitiwa na mafuriko katika nyumba alimokuwa yuko ndani kwa sababu alikuwa hawezi kutembea. Mamake na Brighton akaita, mume wangu wa Brighton. Aliita kwa uchungu akinyosha mkono wake na kutaka kurudi, lakini watu wakamshika na kumzuia asirudi tena asije naye pia akapoteza maisha. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu ya 7. Mtunzi akiwa ni Elia Goeji, director anayekusimulia Simulizi Mix, ndo ameandaa simulizi ambayo unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Unaipata kwa haraka kupitia SMX app bila kusubiri. Ndani ya Simulizi Mix app unaipata huko na kupitia WhatsApp 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini ambacho kilikuwa kimejiri katika simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Desire, yani Hamu. Kijiji kilizingirwa na maji mengi, yani mafuriko kila kona. Maji yalikuwa hapo kwenye kasi kubwa sambamba na maporomoko ya udongo ambayo yalikuwa yamesomba nyumba za watu, mashamba, mifugo na kijiji wenyewe. Wengi wakipoteza maisha kwa kusombwa na maji hayo yenye nguvu ambayo yalitokea juu milimani. Makazi ya watu ambayo yalikuwa yako bondeni hayakuwahi kabisa kufunikwa na maji hata siku moja. Hata mvua kubwa inyeshe vipi, kutokana na maji kuwa na njia yake ya asili ya kwenda mpaka baharini, yani mto. Lakini tangu wawekezaji waje na kuanza shughuli za kuchimba madini juu ya milima karibu na makazi yao, ndipo shida ilipoanzia. Walikuwa wakichimba chimba hovyo na kusababisha mashimo na mmomonyoko wa udongo. Na mbaya zaidi, wawekezaji hao wenye uchu wa pesa tu wasiojali mazingira walizuia njia ya maji ya asili kwa kuziba ili waelekeze maji sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni kwenye makazi ya watu chini. Mvua ziliponyesha nyingi maeneo mbalimbali, unapotokea na kupita mto huo, maji yakajaa na mto ukapanuka, yakaja kwenye njia yake na ukuta ikiwa imezibwa, yakaifuata njia nyingine isiyokuwa asili inayoelekea kwenye makazi ya watu na kusababisha mafuriko makubwa yaliyopelekea vifo vingi vya wakazi hao, isipokuwa wachache tu ambao wabaki hai ambao walifanikiwa kuweza kupanda juu mlimani. Hakuna nyumba ambayo ilionekana tena, zote zilikuwa zimefunikwa na maji sambamba na kila kitu. Mifugo ikabaki ikiwa inaelea juu na mali nyingine za watu kama mazao ya shambani na kadhalika. Wakati watoto wawili wadogo wakiwa hawana habari ya kinachoendelea chini walikuwa bustanini. Yana alikuwa amejificha chini ya mti mkubwa akikwepa mvua wakati Brighton akiwa anamtafuta. Yana, uko wapi? Twende nyumbani, mvua, mama yako na mamangu watatuchapa eti. Brighton aliita bila mafanikio huku akiendelea kulowana na mvua hiyo iliyokuwa inanyesha. Yana akiwa amejificha kwenye mti huo akiwa anaogopa, maana juu kulikuwa kweusi kwa sababu ya mvua. Akashangaa kitu kwa kinamgusa gusa nyuma. Alipogeuka kutazama akakutana na nyoka mrefu akiwa ametoa ulimi wake nje. Mama! Akapiga mayowe makali kwa hofu ambayo alimfikia Brighton ambaye alikuwa anamtafuta. Akaanza kukimbilia aliposikia sauti hiyo ya mayowe ikitokea, na ndipo alipomuona Ayana chini ya mti amesimama akiogopa tu. Alimkimbilia mbio mbio na ndipo alipomuona nyoka akiwa ananing'inia kwenye tawi la chini chini la mti huo anamtazama Ayana. Ikabidi afunge break kwa sababu alijua hatari ya mnyama huyo kwa maisha ya binadamu. Ayana, alimuita msichana huyo ambaye aligeuka huku akilia, nyoka Brighton ataning'ata, naogopa. Tulia hivyo Ayana, usisogee atakugonga huyo, anakuja. Brighton alimwambia akiwa amejishika kiuno akiwaza cha kufanya, wakati msichana huyo rafiki yake wa karibu akiwa yuko hapo analia. Miaka zaidi ya 20 baadaye, mtoto mkubwa wa mzee Jabari, mwanasiasa maarufu, tajiri na mkongwe hapa nchini, alikuwa kwenye kasino moja analomiliki yeye mwenyewe akifanya sherehe yake ya siku ya kuzaliwa. Pombe zikiwa nyingi za kutosha na akina dada wakiwa wengi kweli kweli, akiwa amewaalika rafiki zake kwa ajili ya shughuli hiyo. Vipi mawasiliano na wale jamaa ambao niliokuwa nimewapa kazi, mbona sijapokea majibu ya kazi ambayo nilikuwa nimewatuma? Alimuuliza mlinzi, yani bodyguard wake. Ndio nilikuwa natafuta hapa, lakini nimekutana na habari hapa mtandaoni boss, hebu itazame. Alimuonesha kwenye simu kijana huyo mdogo lakini mwenye maisha ya anasa sana na starehe zilizopindukia.
Akachukua simu ya mlinzi ni bodyguard wake na kutazama video za mtandaoni ambayo ilikuwa ni habari kutoka kwenye televisheni kuu ya taifa. Bado polisi wanaendelea kuchunguza tukio la aliyekuwa waziri wa ulinzi na usalama wa taifa kuvamiwa na watu wenye silaha waliotaka kuizuru familia yake, ambapo hawakufanikiwa kufanya hivyo baada ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la IY ambaye amekuwa akitafutwa na jeshi la polisi kujitokeza na kumsaidia mheshimiwa kupambana na wanaume hao majambazi ambao wote wameuawa. Kwa mujibu wa mheshimiwa huyo, amedokeza kwamba anamjua aliyetuma watu hao kumvamia nyumbani na silaha za moto, ingawa bado amekataa kuliweka wazi jeshi la polisi na waandishi wa habari. Mtangazaji aliongea, kijana huyo wa mzee Jabari akaitupa simu ya mlinzi wa bodyguard wake chini. Pumbavu. Mwanamke gani anayesubutu kuharibu mpango wangu mimi eh? Aliongea kwa hasira huko akiwa anakandamiza glasi ya pombe ambayo ilikuwa iko mkononi mwake na kuivunja kabisa. Na wakati huo walinzi wawili mabaunsa wa kwenye mlango wa kasino hilo walitandikwa na kuanguka chini wazima wazima kama mzigo. Watu wote wakajawa na taharuki kwenye sherehe nipatiwe ya mtoto wa mzee Jabari ambaye alisimama na kumtazama mgeni huyo aliyekuwa amekuja kwa kishindo. Akitanguliza kipigo, akakutana mwanadada aliyekuwa amevalia nguo nyeusi ya moja kwa moja sambamba na kinyago, yani maski usoni. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Iana IY. Kijana huyo akasimama na kuagiza kwa hasira kwamba vijana wake wamfuate mwanadada huyo na kumpa kichapo, wakati amri na kumfuata, na mmoja baada ya mwingine akaanza kupokea kipigo kitakatifu. Wengine wakiangukia juu ya meza na kuvunja chupa, wengine wakiangukia juu ya viti. Mlinzi wa kijana huyo na yeye mwenyewe wakachomoa bastola zao na kumnyoshia mwanadada Iana IY baada ya kuona mambo magumu. Vijana wake wote wapo chini wameshatandikwa tayari. Iana akiwa amesimama mita kadhaa mbele yao akiwa anawatizama. Hili ni onyo kwenu, usije ukaenda mpango wako wa kumsogelea tena yule mheshimiwa aliyetolewa madarakani kwa hila na wananchi wakaandamana kwa ajili yake kwa sababu tu anampenda sana na kumwamini. Mtakuja kujuta kwa sababu jicho langu linakuangalia sana. Alimpa onyo kijana huyo ambaye alimwangalia mlinzi ni bodyguard wake na wakaanza kuangua kicheko. Siku zote nimekuwa nikisikia habari zako na hatimaye leo nimefurahi sana kukutana uso kwa uso na wewe. Na risasi zangu hazitakwenda bure kwa sababu siwezi kabisa kukuacha ukiwa hai ukiendelea kuvuruga mipango ya watu. Aliongea kwa jeuri na kuanza kurusha risasi yeye na mlinzi bodyguard wake. Wageni wengine vijana marafiki zake wa kiume na wa kike waliokuwa wamealikwa wakiwa wamelala chini na kujificha kuepukana na mvua hizo ya risasi ambazo Madaliana alibinuka sarakasi za nyuma kwa nyuma kama kawaida yake akizikwepa risasi hizo na kujibanza upande wa jikoni akiwa hataki kabisa kujibu mapigo ya risasi kutokana na kuwa na watu wengine wasiohusika kabisa na ugomvi huo. Akaingia upande wa jikoni, kijana wa mlinzi wake akapiga risasi juu kuwatawanya watu wengine watoke nje wawapishe wenyewe waamue ugomvi huo, huku wasaidizi wake wengine waliokuwa wako nje wakiingia na silaha zao kumsaidia. Ayana aliingia jikoni na kujibanza kwa juu ya dari hivi, akatulia tuli, huku chini kukiwa kuna jiko la kuchomea nyama na mtungi mkubwa wa gesi ambao wawili hao walisimama kwa umbali kidogo. Kijana akitangulia kuelekea kwenye mtungi wa gesi na mlinzi bodyguard wake na vijana wake wengine wakiwa wako mlangoni wanakagua kagua wakiwa hawajamuona anayemtafuta ambaye aliganda juu ya dari akiwa anawatizama tu. Ariana akashuka kwa kishindo kwelikweli kutoka juu na kusimama katikati yao na bosi wao huyo kwa makusudi kabisa. Alipomwona wakamwahi kumrushia risasi ambayo aliinama na kuikwepa ikapita na kumkosa kosa bosi wao huyo. Alisimama karibu na mtungi wa gesi na risasi ile ikaingia kwenye mtungi. Bosi wao akatoa macho. Kilichofuata ni mlipuko mkubwa wa mtungi wa gesi. Moto ukasambaa wakati Ayana akiwa anatumbukia kwenye pipa la maji ndani ya sekunde hiyo hiyo na kuzama kabisa, akajiziba pua na mdomo kuhifadhi pumzi, maana asingeweza kutoka kutokana na moto mkubwa baada tu ya mtungi wa gesi kulipuka. Kijana huyo akapiga makelele akitembea na silaha yake huku akiwa anaungua. Sio yeye tu na wasaidizi wake wachache, kasino yake nzima ikaanza kuteketea kuanzia jikoni. Ayana naye akiwa ndani ya pipa la maji hajatoka nje. Magari ya zimamoto yalifika pamoja na jeshi la polisi. Wakazunguka kasino hiyo huku wakiwa wanafanya juhudi za kuzima moto. Mzee Jabali mwenyewe aliwasili na msafara wake wa magari takriban 8 na kushuka haraka haraka kwenye gari akikuta moto tayari umeshazimwa Na miili ya watu watatu waliokuwa wameungua moto ambao ni vijana wakiwa wametolewa. Where is my son? Akauliza kwa hasira na kuona kitanda cha wagonjwa ni machela kikiwa kimebebwa kutoka ndani ya kasino hilo ya kijana wake mkubwa aliyekuwa anamtegemea sana. Akaikimbilia akiwa na wasaidizi wake na kumshuhudia mtoto wake huyo akiwa ameungua mwili wote, anaonekana macho tu, meno akiwa bado hai anapumua. Ba ba ba, aliita kwa sauti ya chini kabisa na kushindwa kuzungumza. Aliyekufanyia hivi atalipia maradufu mwanangu. Mzee Jabali akaongea kwa hasira huku mikono ikimtetemeka, akamnyang'anya bunduki mmoja wa mabodyguard wake na kumnyoshia mtoto wake, na watu wote wakashangaa na kushtuka. Baba, unafanya nini? Kabla kijana wake huyo hajamaliza sentensi yake, alitandikwa risasi ya kifua na babake mzazi na kupoteza maisha papo hapo. Hey, hey. Noma sana. Noma na nusu. Watu wote walimshangaa Mzee Jabali kwa kitendo cha kuyakatisha maisha ya mtoto wake mwenyewe kwa kumtwanga risasi, wakiwemo askari waliofika kwenye tukio hilo, Brighton akiwa ni miongoni mwao. Mzee huyo akairudisha kwa mlinzi bodyguard wake aliyekuwa amemnyang'anya, huku mikono yake ikimtetemeka kwa hasira iliyochanganyika na uchungu. Bosi, mbona umemuua mtoto wako? Ni heri afe kuliko kuendelea kuteseka na maumivu yao makali ambayo angebadilisha maisha yake kutoka kawaida na kuwa ya ajabu sana. Nani aliyefanya haya? Ni yule mwanamke anayesumbua vichwa vyetu siku zote, anayejiita IY. Alikuja hapa na kusababisha haya yote, askari akajibu. Kama ninyi askari wazembe mmeshindwa kumkamata, basi mimi mwenyewe nitamkamata huyo mwanamke na kumnyonga kwa mikono yangu. Amenigusa pabaya sana. Mzee Jabali aliapa huku akiwa anakunja ngumi, wakati mwili wa kijana wake ukiwa unafungwa kwenye plastiki maalum ya kuhifadhi maiti kwa zip na kuingizwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, yani ambulance. Kwa nini Ayoi anafanya haya? Brighton alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu kichwani, huku akivuta picha alipokuwa amekutana mwanadada huyo mara kadhaa na kumkosa hivi hivi alipokuwa anajaribu kumtia nguvuni. Upande mwingine, mwanadada Cecilia, mtawa sister, anawasili kwenye nyumba ya father baada ya kupigiwa simu na mjomba wake huyo ambaye alimuita akitaka kumpa kazi ya kufanya. Alishuka kwenye gari la kanisa na kumgongea mlango mjomba wake ambaye alikuwa amekuja na kuchungulia kwanza kabla ya kumfungulia. Alimkaribisha ndani mpaka sebuleni, wakakaa kila mtu kwenye kochi na sofa lake. Abe, nimeitikia wito mjomba. Kuna kazi nataka nikupe, nifuate. Alinuka akamuita chumbani kwake binti, yani mpwa huyo, wakaingia chumbani. Father Matayo akalifuata friji lake kubwa na kufungua na kukutana na maiti ya mtu akiwa amegandishwa kwenye friji hilo kubwa la chini, yani freezer. Ulikuwa ni mwili wa yule mwanaume ambaye alikuwa amekuja kwa father na kumkuta binti akiwa anafanyiwa mambo ya ajabu na kiongozi huyo wa kiimani. Cecilia akaziba pua kutokana na harufu huku akiwa anatizama pembeni. Nini kimjomba? Mwili, kwani huoni? Ni nani wewe? Wa muumini. Imekuwaje mpaka ukamuua? Sio kazi yako. Nimekuta kwa kazi moja tu hapa. Upeleke mwili kule wakauwekee kete ili wausafirishe. Watakupa pesa ambayo niliyokubaliana nao. Lakini mjomba, ni fanya kazi ndio kuagiza Cecilia. Muda wote kipaumbele chetu ni kimoja tu, si kingine ila pesa. Sawa mjomba, nitafanya hivyo, ila una uhakika wana pesa nzuri? Sina kazi ndogo, nadhani kabisa unanifahamu vyema. Sawa, nisaidie kupakia kwenye gari, alimwambia mjomba wake huyo. Wakaanza kubeba mwili huo ambao walikuwa wameufunga vizuri kabisa kwenye shuka maalum. Kisha father akatoa sanduku maalum refu ambalo lilitumika kubebea vitabu vya watoto vya mafundisho vinavyokuwa vimetolewa na wazungu kama msaada. Wakauingiza mwili wa mwanaume huyo muumini mfupi na kulifunga vizuri sanduku hilo ambalo walibeba kwa pamoja na kwenda nalo kwenye gari nje, huku akiwa anatizama tizama kulia na kushoto kama kuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuwatizama. Na wakati huo mama Veronica, msimamizi na mlezi wa watawa, alikuwa anaingia nyumbani kwa father kimya kimya akiwa amefuatilia gari la kanisa ambalo alikuwa akiliendesha Cecilia, baada ya kuhisi kwamba mwanadada huyo amekuwa na safari nyingi sana za siri zisizokuwa na taarifa yoyote ile. Akaona kwa mbali wakiwa wanasaidiana kubeba sanduku na kuliingiza kwenye gari, akajibanza kwenye mti mkubwa wasije wakamuona, huku akichungulia kutamani kujua ni kitu gani ambacho alichokuwa amekibeba. Wamebeba nini mle? Na wanakipeleka wapi? Mbona kama vile kuna siri ambayo inaendelea hapa ambayo mimi sijui. Mama Veronica alijiuliza na kutaka kujitokeza, akajaribu kusogea, lakini akamwona Cecilia akiingia ndani ya gari na kuliwasha. Ikabidi ajibanze tena kwenye mti na gari hilo likampita kwa kasi, akiwa amejibanza hapo hapo kwenye mti bila kuonwa, huku Father Matayo mwenyewe akiwa amebaki analitazama tu gari hilo ambaye naye alirejea ndani taratibu na kujitupa kwenye kochi ya sofa sebuleni, kisha akachukua simu yake na kupiga, ikapokelewa. Faza, vipi kimya mpaka sasa hivi? Nimemtuma binti yangu Cecilia awaletee mzigo wenu, embu mumpe pesa kamili. Bila shaka father. Alijibiwa na simu ikawa imekatwa, na ndipo alipohisi kivuli kikiwa kimepita dirishani. Akainuka haraka haraka na kwenda kulifungua dirisha ili achungulie kutazama ni nani, lakini hakumuona mtu. Mwanaume Veronica alikuwa amejibanza hapo hapo dirishani huku akiwa ametulia kimya. Upande mwingine, mwanadada Cecilia akiwa yuko barabarani na gari la kanisa akakutana na foleni ndogo, askari wakiwa hapo kwenye ukaguzi wa magari, kukionekanika kuna tukio la kihalifu limetokea. Kila gari lilikuwa linapekuliwa. Oho, hii balaa tena hapa. Akaongea kwa wasiwasi huku akitazama nyuma ya gari na kuangalia sanduku hilo la vitabu vya watoto ambalo lina maiti ndani yake ya muumini, akiwaza cha kufanya, na ndipo aliposikia kioo chake kigongwa dirishani. Akageuka na kukutana na askari ambaye alimtaka ashushe kioo chake cha gari, akakishusha taratibu. Habari yako dada mtumishi wa Mungu? Alisalimiwa na askari huyo wa kiume. Salama tu afande, habari ya kazi? Njema, tafadhali tufungulie milango ya gari, wa nyuma na wa mbele, tunataka kufanya ukaguzi. Lakini ile gari ni la kanisa, linaga shida yote ile. Hatuangalii kama ni gari la kanisa au ni la msikiti. Dadangu, si tupo hapa kutekeleza majukumu yetu. Askari mwingine wa kike akamjibu akisogea taratibu karibu na askari mwenzake huyo, na watu wawili wakamtazama Cecilia. Sister, shuka na tufanye ukaguzi, hatuna muda wa kubembelezana hapa. Aliamriwa na askari wa kwanza wa kiume. Cecilia akabaki kimya akiwaza cha kufanya, maana kulikuwa na dalili zote za ugunduliwa alichokuwa amekibeba nyuma kutokana na ukaguzi huo ambao aliuona ukiwa ni mkali haswa. Turudi miaka zaidi ya 20 iliyopita. Msichana Yana akiwa amesimama chini ya mti huku akiwa anamtazama yule nyoka aliyekuwa amening'inia kwenye tawi la chini chini hivi. Akimtazama msichana huyo akiwa ameinua kichwa chake tayari kumgonga endapo kama atajaribu kukimbia. Usikimbie iya, tulia hivyo hivyo, alimwita kwa kifupi kama alivyozoea. Naogopa Brai, ataniuma. Hakumi, nakuja usijali, nakuja, tulia papo. Alimwambia na kusogea taratibu, akamfuata na kujaribu kumuokoa kutoka kwa nyoka huyo ambaye alikuwa amekusudia kumuuma. Akaokota mti na kunyata akiwa amemzidi Yana kwa miaka michache tu na kumvuta Yana kwa nguvu, kisha akajiweka yeye kwa mbele na kumtisha nyoka huyo kwa mti, huku yeye akiogopa kwa kufumba macho. Nyoka akaukwepa mti na kukimbia kurudi kwenye majani baada ya kutishwa. Yana akamkumbatia Brighton kwa nguvu sana na kwa hofu. Bright, twende nyumbani, naogopa. Usiogope Yana, ameshaondoka. Tuwe nyumbani, mvua, mama atatuchapa. Alimwambia, akamshika mkono na kuondoka naye mbio mbio, wakikimbia kushuka chini bondeni kwenye mteremko huo wa kutoka bustanini, kukiwa kuna kimwinuko kidogo na mvua ikiendelea kukazana tu na mifereji ya maji ikiwa mingi pamoja na tope la kutosha. Brighton alipofika kwenye mteremko mwembamba akamtanguliza Ayana huku yeye akiwa yuko nyuma anamtizama ili itakapotokea akaanguka au akapata tatizo lolote basi amsaidie, lakini kwa bahati mbaya Ayana akateleza kwenye tope na kuanza kwenda chini mtoni. Brai alipiga makelele makali sana. Ya! Brighton naye akapiga mayowe na kumnyoshia mkono Eriana, akimfuata na kumshika mkono chini kukiwa kuna mto wenye maji mengi ya mafuriko ukipita. Akamwahi na kumshika mkono asiende chini mtoni. Yana kabaki ananing'inia. Brighton akajitahidi kumshika Yana kwa nguvu zote, lakini akashindwa kuendelea kutokana na kuishiwa nguvu, mikono ikateleza na Yana akauachia mkono wa rafiki yake huyo wa kiume na kujikuta akiteleza kuelekea chini kutumbukia kwenye maji hayo mengi ya mtoni. Ya! Brighton alipiga makelele makali kweli kweli wakati akimshuhudia Yana akitumbukia kwenye maji mtoni. Hakusubiri wala hata kuwaza na kuwazua, naye akajirusha na kutumbukia kwenye mto huo wa maji akidondokea karibu kabisa na Yana. Wote wakasukumwa na maji hayo mengi. Alimshika mkono msichana huyo rafiki yake wa karibu sana. Watu wawili wakipendana kuliko kitu chochote kile, na ndipo macho ya Brighton yakaona sanduku moja la mbao likiwa linapelekwa na maji likapita karibu yao, akalishika huku wakianza kunywa maji na kulizuia lisiwapite. Akamvuta Yana na kumshikisha kwenye sanduku hilo, kisha akampandisha sanduku likawa linatembea taratibu sambamba na gogo ambalo lilikuwa likilizuia, naye akapanda kwenye sanduku hilo, wakalifunika likiwa na uwazi wa kupitisha hewa.
likaanza kupelekwa na maji, wao wakiwa wako ndani wametulia tuli. Brighton, naogopa. Usiogope Yana. Tunaenda nyumbani? Tunaenda nyumbani. Alimshika na kumziba macho yake asije akaendelea kutazama na kuogopa maji hayo. Sauti ya maji ilisikika huku sanduku likiwa linapelekwa na kupita chini ya mti mkubwa wa mikoko likienda umbali mrefu haswa. Huku mvua ikiwa imekata, maji hayo yaliyokuwa yametoka vijiji vya mbali na juu ya milima na kuchangiwa kutokana na mgodi wa machimbo ya madini ambao ulibadili njia ya mto kwa kuuziba na kupelekea mafuriko kwenye kijiji hicho. Macho ya Brighton yalikuwa yakichungulia nje kwenye sanduku na kutazama miti ambayo ilikuwa ikipita-pita kutokana na mwendo wa sanduku hilo mpaka kwenye eneo la wazi ambalo lilikuwa ni kama ziwani. Kilomita nyingi sana kutoka kijijini kwao, wakiwa wameshapotea hawapo tena kwenye mazingira yao. Yana akiwa amepitiwa na usingizi alimwegemea Brighton kifuani, ambaye alikuwa akibembeleza na kumpiga-piga mgongoni mpaka aliposikia sanduku likijigonga. Akashtuka na kuchungulia, akaona upande wa pili nchi kavu na sanduku hilo likiwa limekwama kwenye mzizi mkubwa mti mmoja hivi mkubwa. Haraka haraka Brighton akafungua mfuniko wa sanduku hilo na kutoka nje, kisha akamuinua Yana ambaye alikuwa amejaa usingizi. Tumefika kama Brai. Bado, ila tutaenda tu Yana. Twende pale chini pale ya mti ukalale kwanza. Alimwambia, akamshika na kuongozana naye mpaka chini ya mti mmoja mkubwa kwenye poli hilo. Sauti ya maji ilisikika na ndege juu ya miti. Akavua shati lake na kumtandikia chini msichana huyo ambaye alilala miguuni mwake na kuendelea kuchapa usingizi wake, kisha yeye akaegemea mti na kupitiwa na usingizi papo hapo. Brai, Brai alishtushwa akitikiswa na kufumbua macho, alikutana na Yana. Iya, nini? Njaa. Oh, njaa. Ngoja basi tukatafute chakula. Alitaka kuinuka na kuondoka na ndipo aliposhikwa mkono na msichana huyo. Ona hapa, nimeandika herufi ya jina lako. Nimeandika vizuri eh? Alimwambia. Brighton akatazama kwenye mti huo na kukuta kumechorwa herufi B kwa herufi kubwa kwa kutumia jiwe la mwamba. Yana mwenyewe akiwa ndo ameandika. Umechora vizuri, hebu na mimi nichore. Akachukua jiwe hilo na kuchora herufi I. Wow, umepatia sana Brai. Ayana alishangilia na Brighton akamvuta na kumweka kifuani mwake, kisha akatoa picha mfukoni ambayo ilikuwa imelowana kidogo. Shika hii hapa, mimi naenda kutafutia chakula. Twende wote Brai. Hapana, siendi mbali, naenda kuchuma tu matunda hapo. Wewe baki hapa hapa. Basi hii picha tugawane, wewe nenda na kipande chako alafu mimi nenda na kipande changu. Ayana alichana picha hiyo katikati. Iya, mbona umechana picha jamani? Nenda na ya kwangu, ukichelewa na kuita, na mimi nabaki na ya kwako, ukichelewa tu na kuona. Alimjibu Brighton akatikisa kichwa na kuchukua kipande hicho cha picha ya Ayana, akimwacha msichana huyo na picha yake yeye wakabadilishana. Ayana alikaa akiwa amejawa na wasiwasi, lakini bado akiwa amejawa na wasiwasi akiogopa kubaki peke yake. Akajikunja huku usingizi ukiwa haujamwisha na mwishowe alipitwa na usingizi papo hapo. Sauti ya makasia yakipigwa ilisikika. Mtumbwi wa wavuvi wakitafuta samaki kwenye mto huo ulisikika huku wakiwa wanacheka na kufurahishana wenyewe wakiwa wanne. Yule mbona kama ni mtu? Mmoja kauliza, wenzake wote wakatazama na kumwona msichana akiwa amejinamia. Ni mtoto yule, anafanya nini huko porini msituni tena saizi? Ah, nyie lisije likawa ni jini. Hebu tusogeni bwana tumtazame, acheni uoga. Mmoja aliwaambia wenzake na wawili wakashuka kwenye mtumbwi na kutembea kwenye maji usawa kiuno mpaka kwenye mti huo wa nchi kavu, kisha wakasogea na kumtazama msichana huyo kwa wasiwasi ambaye alimkuta akiwa amelala ukamshikilia picha mkononi. Tumwamshe? Hapana. Tumchukue tu hivyo hivyo asije kabisa akatusumbua na kutuogopa, inaonekana kwamba amepotea huyu. Mmoja alimshauri mwenzake, wawili hao wakambeba msichana huyo aliyekuwa amechoka na kumbeba mikononi, wakaenda naye mpaka kwenye mtumbwi walipokuwa wamewacha wenzao wawili na kumweka kwenye mtumbwi, huku wakitazama tazama kama kuna mtu ambaye atajitokeza, lakini hawakumuona mtu, wakapiga kasia na kuondoka naye. Ayana akiwa anaendelea kuchapa usingizi, hana habari kabisa na kinachoendelea. Na alipokunja tu kona mtumbwi kuelekea njia nyingine, dakika tatu baadaye Brighton akarudi na matunda alikuwa amebeba mkononi.
Maembe akashtuka kukuta Ariana aliyekuwa amemwacha chini ya mti akiwa hayupo. Akaanza kuhangaika kuzunguka kumtafuta. Maembe aliyokuwa ameshika mkononi akiwa hayana kazi tena, akayatupa chini na kumtafuta Yana, huyo rafiki yake, bila mafanikio. Ya, aliita kwa nguvu na kupaza sauti kali, lakini mwangwe ulimrudia tu yeye mwenyewe. Miaka zaidi ya 20 baadaye, yani hivi sasa, mwanadada mrembo mtawa Sister Cecilia alibaki kimya akiwaza na kuwazua cha kufanya ili kuepuka kukaguliwa na askari hao. Haraka haraka akapata wazo la kuchukua simu na kumpigia Brighton mpenziwe, ikaita na kupokelewa huku askari wakimshangaa. Mpenzi, naam mpenzi wangu. Ongea na askari hapo, wanataka kunifanyia ukaguzi wa gari wakati ni la kikanisa tu, na nawe kuvipeleka vitabu vya mafundisho kwa watoto uwanja wa ndege, vinataka kusafirishwa kwenda Nairobi nchini Kenya. Sawa, mpe askari mmoja wapo hapo. Brighton alimwagiza huku akiwa anakohoa kikohozi kikavu. Ni afande Brighton mpelelezi pia eh? Cecilia aliwaambia askari hao akiwapa simu, wakaangaliana kwanza kabla hawajapokea simu hiyo. Wakabishana kila mmoja akimtaka mwenzake ndiye azungumze na simu, huku Brighton akiendelea kuita kwenye simu kwa sababu Cecilia alikuwa ameweka sauti kubwa na loudspeaker. Ungepita tu sister, haina haja ya kuzungumza na afande huyo, tutakuchelewesha zaidi. Nilitaka tu mjithibitishie kwamba ni kweli, msije mkazani kwamba eti nimetunga uongo labda. Hamna, kwanza ili gari la kanisa ili kulikagua na kulitilia mashaka ni kujipa tu dhambi bure. Pita tu mdogo wangu. Afande, twende basi kwenye gari jingine pale ambalo nafuata. Yule askari wa kike naye alijibu. Asante jamani kwa kunielewa eh. Alitabasamu na kuliondoa gari huku akishusha pumzi ya wasiwasi. Askari hao wakampungia mkono na kuelekea kwenye gari ya nyuma kabisa kuendelea na ukaguzi wao. Cecilia akarejea simu yake sikioni. Sasa mbona kimya? Wamekuruhusu? Ndio wameniruhusu, asante sana bebe. Usijali. Vipi, uko wapi? Unaumwa? Mbona kama vile unaongea kinyonge sana? Ya, ndo naelekea nyumbani na kwa watu kidogo. Basi sawa, nikitoka tu uwanja wa ndege nitakuja kuuguza eh. Karibu sana sana. Brighton alimjibu mwanadada huyo huku akiwa yupo kwenye gari dogo la kazini la jeshi la polisi akipita kwa mwendo wa taratibu kando kando ya maduka ya vitu vya thamani na jewelries, na akaona pete za madini tofauti tofauti za uchumba na harusi. Akasimamisha gari na kuingia kwenye duka moja wapo na kuanza kutazama tazama moja baada ya nyingine. Karibu sana kaka. Nahitaji hapa ni ya madini gani na bei gani? Dhahabu, bei ni shilingi milioni 1.5. Ni maalum kwa ajili ya uchumba. Aliambiwa akatikisa kichwa, ikatolewa akapewa mkononi akaita kuitazama. Nzuri sana ni kwa ajili yako Cecilia. Aliongea mwenyewe huku akitabasamu. Brighton akiwa amekaa sebuleni kwake kwenye nyumba yake hiyo ya ufukweni, tayari giza lilikuwa linaingia. Sauti ya mawimbi ya maji tu ikiwa inasikika nje. Mungurumo wa gari ukasikika, akaamka haraka na kwenda kufungua mlango na kujibanza akimsubiri mwanadada mtawa Sister Cecilia aingie. Mwanadada huyo aliyetokea nyuma ya nyumba alipoegesha gari lake alizunguka mpaka mbele barazani ambapo kuna mlango na kuna bahari, akakuta mlango uko wazi. Brai, Brai, aliita akichungulia na kuingia kwa machale mpaka ndani. Brighton akajitokeza ghafla ghafla kutokea nyuma ya mlango akamshika ili kumshtua. Mwanadada huyo ambaye amepitia mafunzo ya kujihami akahisi huenda kuna hatari, aligeuka mzima mzima na kumtupia ngumi mpenzi huyo ambaye aliiona na kuikwepa, ikapita karibu na uso wake na kumpunyua punyua kwenye pua, huku mikono mwanadada huyo ikikunjwa kiupiganaji kabisa. Sesi! Brighton akatoa macho akishangazwa na staili ambayo alikuwa amepokelewa na mwanadada huyo ambaye alimanusura amtandike ngumi ya uso. Haraka Sesi akarudisha mikono yake huku akikasirika kwa kitendo alichokuwa amekifanya mwanaume huyo cha kumshtua. Ndio mambo gani hayo Brighton? Nilikuwa nataka kusurprise tu, nikutishe. Sijapenda. Lakini umejifunzia wapi karate sasa? Kumbe unajua namna ya kuweza kujihami na kupigana? Nani mimi? Ah, wa kujua kupigana ni nani hapa? Mimi? Ah, unanichekesha kweli Bright wewe. Alijitupa kwenye kochi ni sofa kwa hasira. Ndio ni wewe. Umeweka kabisa staili ya kujihami vizuri na ngumi umenitupia kabisa. Ah, usitaki kubadili mada Brai. Sijapenda kabisa ulichokifanya hapa. I'm so sorry Ceci. Samahani sana my love. Alikishika kiganja mkono mwanadada huyo na kukibusu akiwa bado amekasirika. Bado alikuwa ametazama pembeni. Unaendeleaje?
Sijambo. Kukuona wewe na unafuu sasa hivi na nimepona kabisa, please. Fumba macho yako mara moja. Kuna nini Brai? Wewe fumba tu macho yako. Kuna kitu kizuri sana ambacho nataka kukuonesha. Oh, sawa. Alimjibu na kufumba. Brighton akakishika kiganja cha mkono wa kushoto cha mwanadada huyo, akatoa pete ya madini ya dhahabu ambayo alikuwa amenunua na kuishika mkononi. Fumbua sasa. Alimwambia Cecilia akafumbua macho na kumtazama. Nini hicho? Sasa will you marry me? Brai. Tafadhali nijibu Ceci. Mbona mapema sana jamani? Mapema kwako lakini sio kwangu Ceci. Nakupenda sana na wewe unajua hilo. Nakupenda pia lakini shh. Jibu swali langu kwanza kabla ya mengine yote. Nipo tayari Brighton, lakini si unajua kwamba mimi ni mtawa tena na wewe sio mtawa tena. Hauna sifa ya kuwa sister. Kwa nini uendelee kujificha? Brighton alisimama alipokuwa amemaliza kumvalisha pete mwanadada huyo ambaye alitaka kujibu lakini akasita na kutazama pembeni kwa aibu. Brighton akamshika kidevu na kugeuza uso wake kisha akasogeza midomo yake wakaanza kunyonyana mate, yani denda, taratibu wakiwa wamesimama. Huku tayari pete ya Brighton ikiwa ipo kidoleni mwa mwanadada huyo mtawa ni sister. Hakuishia hapo, wakiwa wameng'ang'aniana wakatembea mpaka chumbani na Brighton akamsogeza ukutani akiendelea kunyonyana mate huku akibusu shingoni. Nimekuja na chakula kwanza, una njaa? Tungekula kwanza Brai. Vipi nikianza kula chakula kabla ya chakula my love? Jamani baby, ngoja nipike. Okay, hakuna shida. Nitakula chakula na mpishi pia. Una tabia mbaya Brai. Cecilia akamsukuma mwanaume huyo ambaye alikaa kitandani na kipande cha picha kilichokuwa kimetoka mfukoni mwake na kuangukia pembeni ya kitanda. Cecilia akaiona na kuchukua. No Cecily. Alitaka kumzuia lakini alikuwa ameshachelewa. Mwanadada huyo akakiangalia kipande cha picha cha msichana mdogo. Ndo nani huyo? Mdogo wangu tu. Mbona hujawahi kabisa kuniambia habari za mdogo wako? Hamna, kusema ukweli sio mdogo wangu. Huyo ni rafiki yangu wa utotoni wa muda mrefu sana ambaye namtafuta mpaka sasa hivi. Rafiki tu na sio, hapana bwana, sio kama mnavyodhani. Ah, wapi? Unashinda kusema tu kwamba ni mpenzi wako wa utotoni? Mimi mkubwa bwana, nishajiongeza. Nipo jikoni zangu huko. Mwanadada huyo alimrudishia picha yake iliyokuwa imepeperuka mpaka mikononi mwa Brighton, kisha akaokota na kwenda jikoni akimwacha Brighton na picha hiyo mkononi, akarudisha mfukoni mwake. Miaka zaidi ya 20 iliyopita. Yeah! Brighton alipiga makelele kwa sauti kali baada ya kuto kumuona Iana. Pale alipomwacha akabaki akiwa amepiga magoti huku akilia machozi yakiwa yanamtoka mengi, na hakuona tena faida ya maembe ambayo alikuwa ameyaleta ili ale na rafiki yake huyo wa kike waliokuwa wametoka wote kutoka kwenye mafuriko makubwa ya maji yaliyokuwa yakikumba kijiji chao. Mara akasikia mungurumo mkubwa wakati akiwa analia, akashtuka na kugeuka kutazama ilikuwa ni sauti ya mnyama gani huyo ambaye alikuwa anaunguruma, na ndipo alipokutana na mnyama mkubwa mwenye njaa kweli kweli. Si mwingine ila alikuwa ni dubu ambaye alikuwa ameanza kumfuata Brighton. Akaanza kurudi kinyume nyume na kuanza kukimbia huku dubu huyo akimfuata nyuma. Alikimbia kama kichaa huku akiwa anageuka geuka nyuma kutazama, akamwona dubu huyo akiwa bado yupo mbio akiwa anamfuata. Alikimbia na kujikwaa akaanguka kitako na dubu huyo akasimama mbele yake huku akiwa anajipiga piga kifua kama sokwe. Brighton akaanza kurudi kinyume nyume kwa kutambaa huku mnyama huyo naye akimsogelea, na mara ghafla kikaruka kitu kama sindano na kumchoma mnyama huyo kifuani. Akapiga makelele na kulegea kisha akaanguka chini mzima mzima. Brighton akashtuka zaidi aliposikia sauti za makofi ya watu huku wakipongezana, na ndipo aliposimama na kukuta wanaume watatu wenye bunduki ndefu na mzungu mmoja mwenye kofia, na wakashtuka kumwona kijana mdogo kwenye maeneo kama hayo. Mmoja akainua bunduki yake kutaka kumtwanga Brighton risasi, lakini yule mzungu akashika bunduki hiyo na kumtaka mwenzake aishushe, kisha akamwita Brighton kwa mkono, akawafuata kwa wasiwasi mwingi sana. Unaitwa nani? Brighton. Unafanya nini huko porini? Nimepotea. Umepotea? Kivipi huku hifadhini ndo upotee? Umetokea wapi? Kijijini kule nilikuwa niko na mwenzangu ndo namtafuta hapa. Aliwaambia kwa akitetemeka kwa kuogopa bunduki alizokuwa amebeba. Wakamtafsiria mzungu huyo kwa Kiingereza. Brighton akiwa hajui kinachoendelea akatikisa kichwa tu na kuwataka wampakize mtoto huyo kwenye gari ambalo kumbe walikuwa wamekuja nalo. Mmoja akamshika na kumpeleka kwenye gari hilo Defender.
Wakati akiwa anapelekwa kwenye gari njiani, akashuhudia tembo wawili wakiwa wameanguka wamekufa kwa kupigwa risasi, huku wakiwa wameng'olewa meno yao wana majeraha. Brighton akashtuka na kuogopa, na ndipo aliposukumiwa ndani ya gari aina ya Defender kama ya askari na kukutana na meno ya tembo zaidi ya 20 yakiwa yamepangwa vizuri kwenye gari hilo. Upande wa pili kwenye mtumbwi wa wavuvi wa majini. Brai, Brai, mbona harudi? Yana aliongea akiwa yuko usingizini na kufumbua macho, akashtuka kuona watu asiowajua akakaa kitako. Hujambo binti, mmoja alimuuliza. Namtaka Brai, yuko wapi? Ninyi ni akina nani? Sisi kaka zako. Brai ndo nani msichana? Rafiki yangu, yuko wapi Brai? Namtaka Brai. Brai hatujamuona yupo. Namtaka Brai. Brai! Rihanna alipiga kelele kali sana akilia baada ya kuto kumuona Brighton, rafiki yake ambaye alikuwa naye muda wote, huku akitazama picha ya kijana huyo aliyobaki nayo mkononi. Gari aina ya Defender iliyombeba kijana Brighton ambayo ni ya wawindaji haramu ilianza safari baada tu ya watu hao kuchukua ngozi ya dubu huyo waliomuua sambamba na meno kadhaa ya tembo waliyopaki vizuri. Lilianza kuondoka kwenye hifadhi hiyo kwa mwendo wa taratibu, huku kijana Brighton akiwa amepakiwa nyuma anatizama kinachoendelea. Oho, askari wa uhifadhi hao wanakuja. Dereva aliwaambia wenzake wawili pamoja na mzungu. You must kill them, shoot them. Akimaanisha kwamba mnatakiwa muwaue, piga risasi. Mzungu aliongea na gari likawa limesimama, akashuka haraka haraka na kukimbilia nyuma alipokuwa kijana Brighton na kumtaka anyamaze kimya, huku yeye akiwa na bunduki yake mkononi, akiwaacha wenyeji hao watatu wapambane na askari walinda wanyamapori waliokuwa wanakuja na gari lao mbele. Gari hilo likasimama na askari wanyamapori nao wakasimama na gari lao na kushuka. Ninyi ni akina nani na mnafanya nini katika hifadhi? Tunataka maelezo. Askari mmoja aliyekuwa ametangulia kushuka aliongea huku akisogea na bunduki yake. Kilichofuata ni risasi kurushwa tu, zikamkosa kosa. Akarudi walipo wenzake zaidi ya 7 na wakaanza kujibu mashambulizi. Vita ikawa kubwa kati ya wawindaji haramu wa wanyamapori na askari hao walinda wanyamapori. Askari mmoja wa wanyamapori alitwangwa risasi na kujeruhiwa mkono upande wa bega la kushoto, wakati wawindaji hao haramu wawili wakitwangwa risasi na kuangushwa chini papo hapo wakauawa. Akabaki mmoja ambaye alitandikwa risasi ya mguuni. Alipoona mambo mazito alikimbia mbio kwa kichemea, kukimbilia vichakani kuokoa maisha yake. Akabaki mzungu tu ambaye alikuwa na kijana Brighton ambaye amejikunyata nyuma ya gari kwa uoga wa sauti ya risasi, huku mzungu akikoki vyema bunduki yake na kuchungulia, akamtwanga mmoja wa askari wa wanyamapori risasi ya kichwa na kumuua. Maana walizubaa wakijua kwamba wameshamaliza wawindaji hao haramu, na ndipo aliposhtuka na kujificha kila mtu alipopajua yeye baada ya kumwona mzungu huyo akiwa amebaki nyuma ya gari na silaha, yani bunduki aina ya AK-47. Ukiacha yale magobole ambayo walikuwa wakitumia kuulia wanyama hao ambayo yalikuwa yamehifadhiwa nyuma. Brighton akashuhudia bunduki na risasi kwa mara ya kwanza katika maisha yake tangu azaliwe. Alishia kuziona mara chache tu kwenye televisheni inayokuwa imewekwa nje ya kijiji kwao kila mwisho wa wiki. Na mzee mmoja hivi ambaye ndiye alikuwa mwenye pesa kijijini hapo akiwa ni mfugaji, akabaki akiwa amefumba macho, risasi zikimkosa kosa tu. Mzungu huyo akaonekanika kuzidiwa kwa sababu alikuwa peke yake. Akamshika mkono kijana Brighton kwa nguvu na kutoka naye akimwekea mtoto bunduki kichwani. Askari wa wanyamapori wakabaki wakiwa wamenyoosha tu bunduki zao, wakishindwa kumtandika risasi kwa sababu kijana huyo mdogo asiyekuwa na hatia aliyekuwa amewekwa mateka akimtumia tu kama chambo. If you don't let me live, I will kill this innocent boy. Drop your weapons. Akimaanisha kama mtaniacha niondoke basi nitamuua kijana asiyekuwa na hatia. Wekeni silaha zenu chini. Aliwaamrisha askari hao wa wanyamapori ambao walitazama wakisubiri neno kutoka kwa kiongozi wao wa operation ambaye alikuwa ni askari mtu mzima kuliko wote. Akatikisa kichwa akiwataka washushe silaha zao chini. Brighton akatikisa kichwa akimwelekeza mzee huyo kwamba wasifanye hivyo. Macho ya Brighton na mzee huyo kiongozi wa operation hiyo yakazungumza kwa ishara. Mzee huyo akamtaka Brighton afanye jambo lolote lile ambalo ataliweza kwa wakati ule akimuuliza. Brighton akajibu kwamba anaweza kufanya hivyo, kwa hiyo wajiweke tayari kabisa. Mzee akatikisa kichwa kwamba yupo tayari kwa kitakachofuata. Brighton akautazama mkono wa mzungu huyo akamng'ata kwa nguvu.
Mzungu alipiga makelele ya maumivu akamtandika kijana huyo kwa kitako cha bunduki kichwani. Brighton hakuishia hapo. Akazikamata sehemu za siri za mzungu huyo ambaye alimsukuma kaanguka chini kifudifudi. Mzungu akiwa amesimama anataka kuinua bunduki yake ili kujihami, askari wa wanyamapori tayari walimwahi na kumtandika risasi zilizokuwa na idadi kifuani. Akatoa macho na kuiachia bunduki yake ambayo iliyotangulia kuanguka chini, kisha yeye mwenyewe akafuata na kuanguka ardhini mzima mzima kama mzigo wa kuni na kupoteza maisha, damu zikimtoka. Askari hao wakasogea karibu na mzee yule, akamuinua kijana huyo mdogo. Upo salama mtoto? Brighton akaulizwa. Yaani nipo salama. Unaitwa nani? Brighton. Unaonekana una akili nyingi sana. Una kipaji kikubwa sana, wala hata haukuogopa ukiwasiliana na mimi kwa lugha ya macho tuna ukanielewa kabisa yani. Umefuata nini huku? Nimepotea tu. Umepotea kivipi? Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tumepelekwa na maji mpaka huku tukawa tumepoteana. Maji ya wapi, mtoni? Ndio. Oh, pole. Twende na mimi basi, wewe utakuwa ni askari mzuri sana baadaye utakapokuwa mkubwa. Nyanyuka afande. Alimwamrisha na Brighton akainuka haraka haraka huku akiwa anajishika kichwani kuugulia maumivu ya kupigwa kwa kitako cha bunduki. Nini? Alishikwa na kigumizi akikosa cha kujibu. Sema ndio afande. Askari mmoja akamwelekeza akimuonesha na ishara ya kupiga saluti. Ndio afande. Brighton alimjibu mtu mzima huyo ambaye ndiye kiongozi wa operesheni hiyo, huku akiweka mkono na kupiga saluti, ingawa sio mkono ambao alikuwa anataka kutumia. Mpelekeni kwenye gari, kuanzia leo atakuwa ni kijana wangu na atakuwa ni askari kama mimi. Baba huyo mtu mzima aliwaagiza askari hao walio chini yake wakapiga saluti na kumshika kijana Brighton wakimpeleka kwenye gari kama alivyokuwa amewaagiza. Miaka zaidi ya 20 baadaye, yani hivi sasa, Brighton alikuwa mezani mwa dada Cecilia akila chakula cha usiku. Simu yake ya mkononi ikaita, akaipokea na kuweka sikioni. Baba, Brighton, shikamoo. Sio salamu yetu hiyo. Jambo afande. Brighton aliongea huku akipiga saluti. Jambo afande. Ewa, ndo salamu yetu hiyo. Mzee huyo aliitikia huku akiwa anakohoa. Umetumia dawa au ndo umeshaanza kuzembea sasa baba? Alimuuliza. Ah, na uzee huu hapa nitakunywa dawa mpaka lini bwana? Nishakula chumvi nyingi sana. Hakuna ulazima wa kuendelea kula madawa tu kila siku. Mzee huyo mgonjwa alikohoa na kunyang'anywa simu na mkewe wakiwa ni wazazi walezi wa Brighton. Umemsikia babako Brighton? Anakataa kunywa dawa tangu juzi, sasa sijui nimfanyaje mimi. Nakuja mimi, nitamshikia bunduki mpaka anywe dawa kesho, na kuja hapo na mgeni nawaletea. Alimwambia mama yake. Mgeni gani tena Brai? Mama, mtamuona hapo hapo, ni surprise. Haya, tunakusubiri, ingawa nilitamani kujua ni mgeni gani wewe, niandae kama kuna mambo yanatakiwa hapo kuandaliwa. Utamwona hapo mama, wala hata usio na haraka. Usisahau lile jambo letu Brai. Tunataka uoe. Kama umeshindwa kutafuta msichana uko busy na kazi yako hayo ya uaskari hayo, kama babako, basi niachie mimi hiyo kazi nikutafutie msichana mzuri. Kwa mabinti wazuri kabisa ambao nawafahamu ambao watakufaa sana wewe. Mama, tutaongea. Alikata simu na kurudisha mfukoni akiwa ameshamaliza kula. Brighton, umemaanisha kwamba tunaenda wote nyumbani kesho? Ukaona wazazi wangu, babangu na mamangu walezi. Baba alikuwa ni askari wa hifadhi, yani wanyamapori, baadaye akahamishiwa makao makuu na kupewa kazi zingine, na ndiye alisababisha mpaka mimi ni askari leo. Lakini Brighton, mbona mapema sana? Hilo neno sitaki kabisa kulisikia, alimwambia. Cecilia alitikisa kichwa na kuinuka taratibu kabisa na kutoa vyombo akitaka kuvipeleka jikoni, lakini akavutwa mkono na kukalishwa mapajani mwa mpenzi wake huyo. Brai, napeleka vyombo bebe. Hata vikilala hapa sio mbaya, alimjibu na kumnyanyua mikononi na kuviweka mezani, kisha akishika kidevu cha mwanadada huyo na kuisogezea midomo yake taratibu, akaanza kubadilishana mate wakiwa wamekaa kwenye kochi. Hakuishia hapo, Brighton akasimama mzima mzima akimbeba mwanadada huyo na kuingia naye chumbani. Mwanadada mtawa Cecilia alikuwa yuko chini na Brighton juu akiwa hapo kitandani wanavunja mli ya sita wapenzi wao wapendanao wakiwa watupu, huku midomo yake imeng'ang'aniana kweli kweli, wakinyonyana mate na kiuno cha Brighton kikifanya kazi yake na kitanda kilalamika akiwa wanamalizia shughuli hiyo ya dakika zaidi ya 40 ambayo alianzisha Brighton sebleni. Nakupenda sana Cecilia, wewe ndio mke wangu, ninataka uwe wangu wa maisha. Nakupenda pia Brighton. Mwanadada akajibu akiwa yuko chini na mabusu akiwa anafuatana tena, ndipo Brighton Aliyekuwa yuko hoi akashuka kifuani mwanadada huyo, na muda huo simu ya Cecilia iliyokuwa sebuleni ikaita. Akataka kuinuka kwenda kuichukua, lakini Brighton akamwahi na kumshika mkono. Huu ni wakati wetu mimi na wewe Ceci. Hakuna haja ya simu kama walivyokuwa wameniambia na kunizulia ya kwangu. Tafadhali Brighton, wewe mwenyewe unajua kabisa kama mimi ni sister na inawezekana ni muhimu sana nahitajika. Lakini tulikubaliana utakuwa mwisho wako wa kuwa sister Ceci. Nataka uwe wangu. Umeshavunja kigezo kimojawapo kikubwa sana cha usista. Hakuna haja ya kuendelea kuigiza. Mpaka nitakapokamilisha lengo langu kuu, ndipo nitakapoachana na utawa Brighton. Usiwe na haraka. Ngoja nikapokea simu kwanza na kuja. Alimwambia kwa kitabasamu Brighton akatikisa kichwa na kumwacha aende. Mwanadada huyo akapokea simu na kugeuka kumtazama Brighton asije akatoka chumbani na kusikia maongezi yake. Uko wapi sasa? Mbona upokee simu zangu? Nipo mbali kidogo. Alishikwa na kigugumizi alipoulizwa na mjomba wake ni Faza Matayo. Upo na huyo kijana? Mjomba, siku hizi huambiwi kitu kuhusu mapenzi sasa. Eh? Nitakuaminije kwenye kazi zangu wewe? Hakuna hata siku moja ambayo niliwahi kabisa kuangusha mjomba. Utashindaje kuniamini? Nipe kazi. Usiku huu kuna mtu ana mzigo mkubwa sana wa dawa. Nimepata taarifa, nachotaka uende kama kawaida, nadhani kabisa unajua. Hakikisha kwamba unautia mkononi huo mzigo, maana mwanaume mwenyewe ni mtu wa kupenda sana wanawake sana. Tukiupata tu huo basi tutapata pesa nyingi sana. Sasa mjomba, niachie hiyo kazi. Ila muda umeenda sana saizi. Watanikubali kweli kuchukua huo mzigo wa vitabu? Kwa nini sasa nisiende kesho asubuhi? Akabadili mazungumzo kwa haraka baada ya kugundua kama Brighton alikuwa amesimama nyuma yake. Huo mzigo ukilala zaidi pale airport basi tutatozwa na kodi nyingine ya kulaza mzigo, bora tu ukaufuate sasa hivi. Faza Matayo alipoona Cecilia amebadili mada ghafla ghafla, naye akagundua kabisa kwamba huenda kuna mtu ambaye anamsikiliza. Akaungana naye kwenye mada hiyo hiyo ya kuzugia. Sawa mjomba. Cecilia alikata simu na kugeuka nyuma akamtazama Brighton ambaye alikuwa anamtazama. Kuna nini? Nimeitwa nyumbani, kuna tatizo kidogo. Usalama upo? Ya, upo usalama. Baadaye love. Cecilia alimjibu mwanaume huyo na kumbusu shavuni kisha akampita na kuingia chumbani akajiandaa haraka haraka na kutoka akaingia kwenye gari la kanisa alilokuja nalo akaondoka kwa kasi akimwacha Brighton akiwa amesimama mlangoni anamtazama tu huku akitabasamu. Gari hilo la kanisa la mwanadada Cecilia ambalo mara nyingi hutumiwa na Father Matayo lilitembea kwa kasi mpaka mbele ya hoteli moja na kuegeshwa mita kadhaa. Mwanadada huyo alijiandaa na kuvaa nguo za kazi tayari nje ya hoteli hiyo, akivaa gauni fupi iliyokuwa limeishia juu ya magoti likiacha mapaja yake wazi, huku akiacha nusu ya matiti yake akiwa yako wazi na kujipamba vyema kabisa. Kisha akashuka kwenye gari na kusogea barabarani karibu kabisa na kina dada makahaba ambao walikuwa wamejipanga karibu kabisa na hoteli hiyo kusubiri wateja, huku akitazama saa kumsubiri mhusika mkuu ambaye alikuwa ameelekezwa na mjomba wake Father Matayo afike, huku akiwa ametumiwa picha yake kupitia simu. Wale makahaba wengine wakaanza kunongonezana walipomuona mwanadada huyo mgeni, naye akiwa amekuja kwenye mawindo amejitenga nao mita kadhaa. Mmoja uvumilivu kamshinda, akasogea karibu ya mwanadada huyo mgeni. Mwenzetu, tumetokea wapi mpaka kuja hapa kwenye kambi yetu hapa? Hujaona kambi nyingine nje hapa? Cecilia akaulizwa na mwanadada huyo kahaba wa eneo hilo. Mimi ni mgeni, naomba mnikaribishe. Mgeni gani wewe usiyekuwa na taarifa yote ile? Mwingine aliongea, akina dada karibia watano wakamsogelea Cecilia wakimzongazonga karibu na kuanza kumsimanga, na ndipo gari kubwa la kifahari likawa limeingia na kupiga honi. Wote waligeuka na kukimbilia isipokuwa mwanadada Cecilia peke yake akabaki amesimama akitazama gari ambalo walikuwa wanalihangaikia akina dada hao likiingia hotelini humo. Kioo kikashushwa cha gari hilo na dereva wa gari hilo kijana mdogo tu akawatizama akina dada hao ambao walikuwa wanamgombania na kutazama nyuma, akamwona msichana mgeni ambaye hamtambui vyema, na Cecilia akatazama picha kwenye simu akagundua kwamba ndio kijana huyo aliyekuwa ameelekezwa na Father Matayo kuwa ana mzigo, akamshughulikie na kuchukua mzigo huo. Mrembo, mbona umejitenga mwenyewe? Jamaa huyo aliachana na makahaba hao wenyeji wa eneo hilo na kumuita Cecilia ambaye alikuwa amezubazuba. Achana naye huyo jamani, hebu nichukue mimi, au hutaki huu mzigo jamani? We kaka, umesahau show yangu ya jana? Mwanadada mmoja mwenye makalio makubwa aliyashika makalio yake na kumgeuzia mteja wake huyo, akimpanulia makusudi kabisa, akiwa amevaa nguo nyepesi sana iliyokuwa inaonyesha maungo yake mpaka ndani, yani nusu utupu, huku akiwa anatingesha tingesha. Acha na huyo kaka, mimi nimesahau nilivyokuwa nimekupa show mpaka tukakesha usiku mzima, nilivyokunyonya fimbo yako mpaka ukamaliza kabisa kabla hata hatuja kuichikwichi. Mwingine naye akajinadi wakionyesha maungo yao mbele ya mteja huyo aliyeishia kutabasamu tu huku macho yake yote akiwa kwa Cecilia ambaye alikuwa yuko nyuma nyuma tu anachezea simu akiwa hana habari na kinachoendelea. Nyote nilishawala sana. Yaani mpaka nimewaki naye. Nataka ladha mpya sasa. Sister, nimekuelewa sana, hebu sogea basi karibu, mbona unajitenga hivyo? Cecilia aliitwa na kijana huyo akaja taratibu mpaka kwenye dirisha la gari hilo, huku wale makahaba wengine wakiguna na kusonya sonya tu wakiwa wamechukizwa na kitendo cha mwanadada huyo kuharibia mawindo yao. Habari yako? Ceci aliongea kwa upole huku akiwa anatazama pembeni kwa aibu. Safi, unaitwa nani? Jacqueline, alidanganya. Kote unaenda sio? Hapa na nyuma siendi. Kwa nini uende jamani? Sijazoea. Twende, nitakufundisha, ingia ndani ya gari. Alimwambia Cecilia, akaingia ndani ya gari hilo na likaanza taratibu kuingia hotelini, huku makahaba waliobaki nje wakiling'onga. Walishuka, jamaa huyo akiwa na begi dogo mkononi la ofisi, yani briefcase, ambalo Cecilia alilitolea macho huko akiwa amejishika kichwani kwenye nywele zake nyingi sana. Alimoficha kitu na kukiweka vizuri. Wakaingia mpaka ndani ya chumba hicho cha kifahari na mwanadada Cecilia alikaa sebuleni akibana miguu tu akijifanya kwamba anashangaa shangaa, wakati jamaa huyo akiwa ameingia chumbani kwake akiupeleka mzigo wake huo kuutunza, kisha akarejea sebuleni taratibu na kufikia kwa mwanadada huyo akianza kumshikashika na kumpapasapasa mwilini huku akiwa na bastola mkononi. Cecilia alivutwa kidevu na kuanza kunyonywa mate huku naye akianza kutoa ushirikiano na kumshika jamaa huyo kwenye nyeti zake kwenye suruali huku akiwa anatazama bastola aliyokuwa ameshika mkononi. Mbona na bastola tena, naogopa mwenzio? Usiogope mambo ya kawaida, si unajua kwamba tena kazi zetu hizi hatutaki kabisa kumwamini mtu moja kwa moja. Jamaa huyo aliongea kwa kivua shati lake taratibu. Wakati huo njiani barabarani, magari mawili ya jeshi la polisi yalikuwa hapo kwenye mwendo mkali. Mmojawapo wa aliyekuwa kwenye operation hiyo alikuwa ni rafiki wa Brighton, Amiri, ambaye alichukua simu na kumpigia Brighton ikapokelewa. Wewe Brian, uko wapi? Nipo nyumbani, uko wapi? Kuna mtu ana mzigo wa madawa tunaenda kumwahi hotelini hapa, tumepenyezewa taarifa zake hapa za chini chini yani. Sawa, nakuja chap. Brighton alikata simu na Amiri akampigia simu mtu mwingine. Amiri, sauti yake ikaongea. Huyu jamaa ameingia ndani hotelini. Ameingia na mdada mwingine hivi mgeni hapa kwenye kundi la hawa makahaba ambaye simfahamu. Kwa hiyo wale niliokuwa nimeongea nao na kuwapa pesa kwa ajili ya kazi hawajaingia naye leo hotelini. Sawa, haina shida, tunakuja. Amiri alimjibu mwanadada huyo askari mwenzake na kukata simu. Upande mwingine ufukweni, Brighton naye alitoka usiku usiku akamevaa koti lake na kupanda pikipiki akiondoka kwa kasi kuelekea eneo la tukio kutekeleza majukumu yake. Hebu fikiria kama kimkuta Sister Cecilia ndio yupo kwenye mapigo kama hayo, alafu kaingia na mshikaji hotelini. Itakuwa ni balaa kufa mtu. Hii ni sehemu ya 7, tukutane sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho sehemu ya 10, haina season 2. Sehemu ya 10 ni mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu hiyo. Itakuwa ni sehemu ya 8 kuendelea na simulizi yetu.